Atia saini kuwa sheria mswada mpya wa nyumba za bei nafuu. Hii inaashiria kuwa Wakenya wote walioajiriwa watakatwa asilimia 1.5 ya mishahara yao na wale ambao hawajaajiriwa wakitozwa asilimia 1.5 ya mapato yao ya kila mwezi kufanikisha mradi huo. Sheria hii mpya ilibuniwa baada ya mahakama kutaja sheria awali kinyume na sheria na kusitisha ada walizokuwa wanatozwa Wakenya.
Ikulu jijini Nairobi, hafla ya kutia saini mswada tata wa nyumba ilifanyika huku Rais William Ruto akifanya sheria mswada huo ambao umeibua hisia tofauti nchini tangu kupitishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka jana.
Clauses. 61 clauses, Your Excellency.
Saini ya Rais Ruto ikimaanisha kuwa makato ya ada ya nyumba yanarejea kuanzia mwezi huu. Mswada huo uliidhinishwa na Seneti na Bunge la Kitaifa wiki jana na marekebisho kadhaa ikiwa ni pamoja na kujumuisha serikali za kaunti. Waajiri na waajiriwa wote watatoa makato ya asilimia 1.5 kutoka kwa mishahara yao ya kila mwezi. Akizungumza baada ya kutia saini mswada huo kuwa sheria mapema mnamo Jumanne, Rais Ruto amesema mradi huo utatoa fursa kwa kila Mkenya kumiliki aina ya nyumba anayotaka.
Pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives, and they too, like the rest of society, can own a
Ushuru huo ulikuwa umetangazwa na Mahakama Kuu mwaka 2023 kuwa kinyume na katiba, na kisha mahakama ya rufaa ikakubali uamuzi huo ikishikilia kuwa tozo hiyo ililetwa bila uratibu wa kisheria.
In this affordable housing program, there is a chance for every Kenyan. Those who want bigger houses will have an opportunity to get it. Those who want affordable houses will have an opportunity to get it. And those who want social houses will have an opportunity to get it.
Mswada huo umeweka vitengo vinne vya nyumba vya bei nafuu. Vinajumuisha kitengo cha makazi ya kijamii kwa watu wanaopata chini ya shilingi 20,000, kitengo cha kati kwa watu wanaopata zaidi ya shilingi 49,000, makazi ya bei nafuu kwa wale wanaopata kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 1,049 na makazi ya vijijini kwa wale wanaoishi nje ya maeneo ya mijini. Baadhi ya taasisi zinazopewa jukumu la kutekeleza mradi wa nyumba ni pamoja na Wizara ya Nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa, serikali za kaunti na mashirika ya kibinafsi.
The bill provides the dates of commencement. Part of the clauses will commence immediately.
Hapo awali, magavana kupitia vikao vya ushirikishaji maoni ya umma waliibua maswali na wasiwasi. Kwa nini serikali ya kitaifa inatekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba hizo licha ya kuwa ni mpango uliogatuliwa? Baada ya marekebisho na hata kutiwa saini mswada huo kuwa sheria, magavana sasa wataunda kamati ya mawasiliano za kaunti ili kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Tozo hiyo iliibua mgogoro kati ya serikali, mahakama, mashirika ya kijamii na wananchi, na hata wengi kuhoji mfumo wake kisheria. Sasa itatekelezwa ambapo waajiri na waajiriwa wataanza kukata ushuru huo mwishoni wa mwezi huu wa Machi baada ya kusitishwa hapo awali.
Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na taarifa.